Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislam, hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalaluhu ambaye kwa taufiki yake leo tumekutana katika masjidi hii, Masjid Assalam. Wengi tumelala pamoja nao katika usiku huu, lakini baadhi yao Allah tabaraka wa taala hakuwapa taufiki ya kuamka wakiwa na uhai kama hivi ambavyo tuko mimi na wewe leo au hivi sasa. Na wengine wameamka wakiwa ni wagonjwa, hivi sasa wanawahishwa mahospitalini. Kwa hivyo ni jambo la kumhimidi Allah jalla jalalu kwa taufiki yake kutuwezesha mimi na wewe, si kwa ujanja wetu, si kwa uzuri wa sura zetu, si kwa uzuri wa makabila yetu, si kwa wingi wa mapesa yetu, si kwa chochote, ila ni mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kwangu mimi na wewe, ili iwe ni faida itakayokwenda kutupandisha daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hilo ni jambo la kila mmoja kusema kwa uchache wa shukurani, alhamdulillah. Ndugu zangu wa Kiislamu, ukisoma Qur'an unamkuta Allah jalla jalalu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thumma awhayna ilayka anittabi' millata Ibrahima hanifa, kisha tukakufunulia wahyi wewe Muhammad ya kwamba ifuate mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, mila ambayo ilikuwa ndani yake hakuna kupinda pinda, mila iliyonyooka, aabudiwe Allah tabaraka wa taala peke yake, asishirikishwe na chochote. Na ukichunguza, bali ndio uhalisia ulivyo, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora kuliko manabii wote, bali ni mbora kuliko kiumbe chochote alichokiumba Allah jalla jalaluhu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiye kiumbe bora kuliko kiumbe chochote alichokiumba Allah tabaraka wa taala. Mbora huyu anaambiwa fuata mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye yuko chini yake kiubora. Pana mazingatio kwa wenye kuzingatia. Ilistahiki kuambiwa wa chini amuige wa juu ili afanikiwe, lakini wa juu anaambiwa muige wa chini ili ufanikiwe. Pana mazingatio. Kwa nini? Tusikizane vizuri katika dakika hizi chache. Allah tabaraka wa taala anasema kuhusiana na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Pana mengi ya kuzungumzwa mpaka hii Eid ambayo hivi sasa tunakwenda kuikabili, chanzo mengi unaona yanatendeka hapa katika ibada ya haji, mpaka hiyo Eid twafika kusherehekea, ni historia ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tutakiwa tukumbuke kila mwaka kilipita nini ulimwenguni kwa mzee wetu huyo Abul Anbiya. Lakini leo tutaka tujifunze moja au mawili kupitia yeye. Vipi na sisi tutakuwa ni viongozi bora mpaka watu waambiwe muangalieni fulani, muigeni fulani, kama alivyoambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fuata mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sifa ya kwanza katika sifa alizokuwa nazo mzee huyu alayhi salatu wassalam, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, hakika Ibrahim alikuwa ni umma. Umma katika pahala hapa, na umma limetumika kwa maana tofauti tofauti katika Qur'an, lakini katika pahala hapa Allah anakusudia ni kiongozi ambaye yuktada bihi, kiongozi wa kuigwa, kiongozi wa kufuatwa. Umma, inna Ibrahima kana umma, sifa qanitan lillahi, alikuwa ni mnyenyekevu, unyenyekevu wa hali ya juu Kwa Allah tabaraka wa taala. Haendei haja zake na haja za wale ambao wanamzunguka isipokuwa kupeleka malalamiko kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ni sifa ya kwanza ya kiongozi bora ambaye anastahiki kuigwa na watu wanufaike kupitia na mwenendo wake. Ni kiongozi ambaye ana alaka kubwa na Allah tabaraka wa taala. Tukizungumza kiongozi, si lazima awe ni president. Hata baba katika familia ni kiongozi vile vile. Imam katika msikiti ni kiongozi vile vile. Tunanufaika nini na baba huyu? Watoto wananufaika nini kuiga kwa baba huyu? Maamuma wananufaika nini kuiga kwa kiongozi wao huyu? Wallahi, alaka ya kiongozi, na kila mmoja katika sisi hapa lazima awe kiongozi, kama si kwenye hili awe kwenye hili. Yatosha mtu kwa kiongozi wa familia yake kwa nyumbani. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Jambo kubwa, sifa ya kwanza ilikuwa ni alaka ya Ibrahim alayhi salatu wassalam baina yake na Mola wake, mpaka Allah tabaraka wa taala alichelea. Allah tabaraka wa taala alitaka kumpa mtihani Ibrahim alayhi salatu wassalam, kumpima ile alaka yake ikoje. Pale Ibrahim alipompata mtoto akadhihirisha mapenzi makubwa kwa Ismail alayhi salatu wassalam. Allah tabaraka wa taala akataka kumtahini mja wake, je, ile alaka, mafungamano yake, mapenzi yake juu ya Allah tabaraka wa taala yako pale pale au sasa yashapungua, yashahamia kwa mtoto? Akampa mtihani, akamwambia mchinje mtoto huyo. Wallahi hakufeli, hakufeli Ibrahim alayhi salatu wassalam. Anasema Allah tabaraka wa taala, Ibrahimu amwambia mtoto, naota mimi na kuchinja. Mtoto naye amjibu baba, fanya ulivyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Falamma aslama watallahu liljabin, wote wawili walipojisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala na akamlaza kifudifudi, nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya, tukamwita Ibrahim, umekwisha sadikisha ndoto yako, hivi ndivyo nilivyokuwa nataka. Mafungamano yake na Allah tabaraka wa taala yalikuwa makubwa, haliendei jambo ila humwambia ya Rabbi, na watu na walingania na waongoza na wasimamia, lakini wewe ndiyo uongofu wao upo katika mikono yako. Babake anafika kumwambia nitakupiga mawe kama hujaacha haya unayotwambia. Alimwambia nini? Alimwambia nitajitenga na wewe, lakini sikati tamaa, kwa sababu yupo ambaye mimi huwa namlilia, wa ad'u rabbi, na kwenda kumwomba Mola wangu. Mafungamano yake, unyenyekevu wake kwa Mola wake, haiendei hatua yoyote isipokuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam, anasema ulama, alikuwa kwanza anamkabili Allah tabaraka wa taala, kisha huiendea hatua hiyo. Na kiongozi huyu ndiyo kiongozi ambaye amefanikiwa, iwe ni kiongozi wa sekta yoyote ile, kabla ya kuliendea jambo awe ana mafungamano na mawasiliano ya ukaribu na Allah tabaraka wa taala. Aswali rakaa mbili, kisha mwambie ya Rabbi, nataka kufanya jambo fulani, uwepesisha, kunjua nyoyo za watu wangu walikubali. Ya Rabbi, kunjua nyoyo za familia yangu wanielewe. Maana yake mpaka ile kitu ingie katika nyoyo za watu ni Allah tabaraka wa taala azisarifu zile nyoyo za viumbe wake. Qanitan lillah. Ibrahim alikuwa ni mnyenyekevu mno, mtiifu mno kwa Mola wake tabaraka wa taala. Hanifan. Kisha sifa ya pili alikuwa amenyoka, hana ubabaishaji kwamba leo hivi kesho hivi. Ni tauhid, tauhid kweli kweli, asiabudiwe yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kweli kweli, kwa kila namna akitafuta mbinu mpaka hakikisha kuingiza katika akili za watu na nyoyo za watu hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Na hapa pana falsafa refu, lakini sitaki kupagusa hapa, napataka hapa mbele. Qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Sifa ya pili, shakiran li an'umihi. Shakiran li an'umihi, ni mwingi wa kuzishukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Hapa tumefeli wengi katika sisi, tunapewa na Allah tabaraka wa taala vingi anavyotupa Allah tabaraka wa taala, lakini wallahi ni wachache wa shukurani, bali si wachache wa shukurani, hatushukuru hasa, kana kwamba kule kushukuru zile neema za Allah tabaraka wa taala faida inarudi kwa Allah. Kumbe la in shakartum la azidannakum, Mkishukuru ndio tutakuzidishieni. Lakini watu hawashukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Na katika kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala ni kufanyia kazi katika utiifu wa Allah. Kila neema aliyokupa Allah, mtii Allah kwa kupitia neema hiyo. Hatuko hivyo sisi. Basi hata ile uchache wa shukurani sisi hatuna wa kutamka neno alhamdulillah, au unapoanza kulifanya jambo fulani zuri alilokuneemesha Allah tabaraka wa taala, kuanza kwa bismillah, lile jambo lile zuri alilokupa Allah. Bali inafika mtu starehe ya hali ya juu yeye na mkewe. Lakini starehe ni neema kubwa Allah tabaraka wa taala ameiweka kwa starehe. Mtu anapokwenda kustarehe na mkewe, inafika mtu anakwenda hata dua kumwomba Allah tabaraka wa taala kabla ya kulifanya tendo lile haombi. Akili yake iko mbali na Allah tabaraka wa taala, hana mafungamano kabisa na Allah tabaraka wa taala, si mnyenyekevu kwa Mola wake, pia si mwenye kuzishukuru neema za Mola wake tabaraka wa taala. Bimaana ukikosekana huu unyenyekevu kwa Allah tabaraka wa taala, mwanzo wa jambo akili yake mtu moja kwa moja mafungamano yake, Allah ndiye ambaye amenipa neema hii na yeye ndiye anayeweza kuniwafikisha mimi nikatimiza neema hii au jambo langu hili. Akikosa hii mwanzo wa jambo, mwisho hawezi kushukuru. Lakini yule ambaye akili yake inafikiria chochote ambacho ninakifanya nifungamane na Allah anisaidie katika hichi, billahi alaik, mwisho akimaliza lile jambo amelitimiza au hakulitimiza, atamalizia na shukurani, ya Rabbi nakushukuru mpaka hapa nilipofikia. Lakini ikikosekana mwanzo mafungamano makubwa baina yake na Allah tabaraka wa taala, akaliendea jambo kwa nguvu zake, kwa utaalamu wake, hana unyenyekevu kwa Mola wake tabaraka wa taala, huyu mwisho hashukuru, likitimia jambo hilo au lisitimie jambo hilo. Wallahi, katika sifa bora ambazo anazotakiwa kuwa nazo mtu ili afikie kuigwa, Allah tabaraka wa taala asema ijtabahu, akamteua Ibrahim alayhi salatu wasalam, wahadahu ila siratin mustaqim, na akamuongoza katika njia iliyonyooka. Kwa sifa alizokuwa nazo ni nyingi, hapa tutaja baadhi yake tu. Wa atainahu ajrahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Ndugu zangu wa Kiislam, ninachokusudia kusema hapa, kiongozi bora ni yule kiongozi mnyenyekevu pahala popote atakapokuwa, awe anakubali kukosolewa, na hii ni katika sifa za unyenyekevu. Awe anakubali kukosolewa pale ambapo anakosolewa, wala sija kajenga itikadi mimi ni msomi kuliko watu wote, wala sija kajenga itikadi mimi nina pesa kuliko watu wote, wala sija kajenga itikadi yoyote kwamba mimi ni mimi kuliko mimi, nani ananiambia nini? La, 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 la. Kuwa mnyenyekevu. Na unyenyekevu ukiwa uko katika hali ya juu kwa Allah tabaraka wa taala, basi unaathiri mpaka kwa viumbe vile vile ambao unawazunguka. Watu wanaona ule uzuri wako, watu wanaona vile unavyowapokea, watu wanaona unazungumza nao kwa unyenyekevu. Hii inakuwa ni athar kubwa ya wao kukuiga wewe. Ni msikivu, ni mpole, ni mwenye huruma, ni mwenye kuangalia siasa, vipi uende na watu. Na yote haya yatakuja baada ya kuwa mafungamano yako yako karibu na Allah tabaraka wa taala. Utaogopa kufanya dhulma, kufanya jaur, kufanya ubabe kwa wale ambao wako chini yako, kwa sababu mafungamano yako na Allah tabaraka wa taala yapo katika hali ya ukaribu sana. Kisha jambo la pili, tuwe na tabia za kuzishukuru neema za Allah tabaraka wa taala alizotupa. Na kila unachokiona kwako, chochote unachokiona, hiyo ni neema aliyokupa Allah tabaraka wa taala. Chochote, jitizame vizuri, kisha jua kwamba alichokupa Allah hiyo ni neema, na Allah tabaraka wa taala atakuuliza kuhusu neema hiyo aliyokupa Allah tabaraka wa taala. Mshukuru Allah kwa neema aliyokupa kwa kuitumia kwenye kumtii yeye. Mridhishe Allah kwa kupitia macho yako, mridhishe Allah kupitia usikivu wako, mridhishe Allah kupitia ulimi wako, mridhishe Allah kupitia chochote chako, hata kiungo chako cha siri, mridhishe Allah kwa kupitia hicho. Usikitumie katika mazingira ambayo Allah tabaraka wa taala hayaridhii. Inshallah, kufikia hapa naomba tusimamie. Haya tumezungumza ni machache, lakini biidhnillahi tabaraka wa taala kama tutayafanyia kazi, tutaona vipi vile jamii zetu zinabadilika. Pahala popote pale ambapo wewe unakuwa ni kiongozi, basi kuwa na mafungamano makubwa na Allah tabaraka wa taala, utakuta moyo wako unakuwa ni mlaini na watu wanafurahia uwepo wako. Wallahi, kuna baadhi ya watu wanaondoka duniani wanakufa, watu wanalia mpaka watu huyu analia nini huyu? Huyu si ndugu yake kamwe, mbona analia hivi huyu? Kuna kitu alikiona kwa yule bwana kinamliza leo. Na kuna baadhi ya watu kuondoka kwao Watu wanapika na mapilau kwa sherehe, wanasema alhamdulillah, kaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo alikuwa anaishi na watu, unyenyekevu hakuna. Na hii ni ishara ya kwamba mafungamano yake na Allah tabaraka wa taala yako mbali kabisa. Ila huna naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'la wa a'lam, wa jazakumullahu khairan.